Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Ash-Shu'ara amerejelea sana hii aya, inna fi dhalika la aya wama kana aktharuhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwa al-azizur rahim. Kwa nini kila wakati sema wa inna rabbaka lahuwa al-azizur rahim? Kwa nini kakusanya majina haya mawili, al-Aziz ar-Rahim? Na hapa ndio tafahamu umuhimu wa kujua ilmu ya al-asma wa sifat. Yoyote anayekaa akipinga tauhid al-asma wa sifat, wallahi hajaielewa Qur'an. Bali Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha katika aya nyingi sana waumini wajifunze majina na sifa za Allah. Bali sababu ya kumuumba jini na mtu na kumleta hapa duniani Allah amezitaja katika Qur'an ni mbili. Sababu ya kwanza, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kumpokesha Allah katika ibada. Na sababu ya pili, Allahu alladhi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahunna limadha lita'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir wa anna Allah qad ahata bikulli shay'in ilma. Idhan khalaqa lita'lamu, ametuumba ili tuje kumjua ni nani Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa anayetoka duniani akiwa hajajifunza tauhidul asma wa sifat, maana yake ameondoka duniani bila ya kupata malengo katika yale malengo ambayo kwa ajili yake Allah amemuumba na kumleta hapa duniani. Katika aya ngapi katika Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala sema i'lamu anna Allah shadidul iqabi wa anna Allah ghafurur rahim. I'lamu, jueni. Ataka sisi tujue hizi sifa alizozitaja hapa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'lamu anna Allah azizun hakim. Katika aya ngapi ameamrisha wa'lamu wa'lamu akataja, bali mpaka mtume wake sallallahu alaihi wasallam amwambia fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Amri hii ikaja katika Qur'an kwenye aya nyingi sana. Wakati wengi katika watu hili jambo hawana ilmu nalo wala hawajishughulishi. Akaondoka duniani akakosa kile kitu kilichokuwa na ladha kabisa katika maisha ya dunia, ambao ni kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. So moyo wa mwanadamu Allah ameumba, hauwezi kupata raha na utulivu isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillah tatma'innu alqulub. Katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo nyoyo hupata utulivu na kutulizana. Na huyu ni yule anayemtambua Allah, anaelewa majina yake na sifa zake, akamwabudu Allah kupitia majina yake na sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa illa Allah tuambia walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha. Utamuomba vipi Allah kupitia majina yake mazuri wakati huelewi maana yake? Waweza kuomba kitu ukatumia jina ambalo halilingani na yale maombi yako. Huwezi kusema Allahumma ighfirli innaka shadidul iqab, sababu hailingani na hiyo. Na hili atalisema yule ambaye haelewi majina ya Allah. Na ukitizama katika dua za mitume utakuta kuwa mitume walikuwa waielewa hii ilmu vilivyo, hakuna mfano wao. Tizama adhiya katika Qur'an. Suleiman alayhi salatu wassalam asema rabbi ighfirli wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Kwa nini hakutumia jina lingine? Ametumia innaka antal wahhab, kwa sababu innaka antal wahhab ni kuwa ajua maana yake ni kuwa Allah ni mwenye kutoa, mwenye vipaji vingi, kwa hivyo atanipa mimi hiki ninachomuomba. Angalia Zakaria alayhi salatu wasallam, hunalika daa Zakaria rabbahu qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibatan innaka sami'ud du'a. Na nyinginezo katika adhiya za mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, utazikuta kuwa ndani yake kuna ilmu kubwa waliokuwa nayo kufahamu majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Turudi hapa, kwa nini kumetumiwa majina haya wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim? Kwa sababu katika kila kisa katika visa vya mitume kilichotajwa hapa kuna watu aina mbili.
Kuna mitume wa Allah na wafuasi wao, na kuna maadui wa mitume wa Allah na wafuasi wao. Hili jina la Al-Aziz hapa wanaokusudiwa ni wale maadui wa mitume wa Allah, na Ar-Rahim wanaokusudiwa ni wafuasi, ni mitume na wafuasi wao. Wa inna rabbaka lahuwa al-azizur rahim, kwa Allah ni al-Aziz la yughlab, ni mwenye nguvu hashindiki subhanahu wa ta'ala. Kwa akaweza kuangamiza maadui wa mitume kwa nguvu zake subhanahu wa ta'ala. Warahim li'annahu anja al-anbiya walmu'minin, na ni mwingi wa rehma kwa sababu amewaokoa mitume wake na wafuasi wao pale alipowaadhibu hao maadui. Kwa hapa akawa yukumbusha kila wakati, wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, sababu Allah ni al-aziz, hawakumshinda hao akawaangamiza, na ni ar-rahim, mwingi wa rehma, akawarehemu waja wake waumini ambao ni wafuasi wa mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Kwa utaona baada ya kila kisa Allah subhanahu wa ta'ala akimaliza, tutasoma baadaye kisa cha Nuh, thumma aghraqna ba'du al-baqin inna fi dhalika laaya wama kana aktharu mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Wal aziz ala a'daihi haythu intaqama minhum, ni mwenye nguvu juu ya maadui zake akawalipiza na kuangamiza, hawakumshinda tena. Ar-Rahim kwa kuwaokoa mitume wake na kuwarehemu mtume wake na wafuasi wao. Ikawa hili neno la kariri katika kila kisa kikiisha, inna fi dhalika la aya wama kana aktharuhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizu arrahim. Na unapoisoma Qur'an utakuta aya nyingi sana zaishia na majina mara nyingi mawili ya Allah subhanahu wa ta'ala, mara nyingi majina mawili. Nenda kasome vizuri tafsiri, utakuta yale majina hayakuwekwa bure pale, bali yana mafungamano makubwa na ile aya pengine na ahkam zinazotajwa pale. Nitamalizia na mfano. Allah asema wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaa'an bima kasaba nakala min Allah wallahu azizun hakim. Azza faqata'a fahakama subhanahu wa ta'ala walahu alhikmatu albaligha fi hadha alhukm. Kwa Allah kwa nguvu zake akaamrisha yule mwizi afanye nini? Akatwe mkono. Na kwa hikma yake akaweka hii hukumu ili iwe ni funzo kwa wengine wasiregelee tabia mbaya kama hii. Hii aya aliwahi kuisoma katika tafsiri wataja kisa, aliwahi kuisoma mmoja wakati wa salaf, akaisoma kisha akasema wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaa'an bima kasaba nakalan min Allah. Akasema wallahu ghafurur rahim, wallahu ghafurur rahim. Na kulikuwa na bedui amsikia akisoma, faqala wallahi ma qala hadha alkalam alladhi qulta. Na alikuwa haifadhi Qur'an, haijui hata ni aya. Amwambia huyu aliyesema maneno hawezi kusema hivi. Yule bwana asema wewe wajuaje? Asema wallahi naweza kuwa pia haiwezekani aliyesema wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahum, kisha mwisho sema Allahu ghafurur rahim. Law kana ghafuran rahiman la ghafara lahu, law kama ingelikuwa ni ghafurur rahim angemsamehe huyu aliyeiba. Yule bwana akirejelea wallahu azizun hakim, akamwambia na'am azza faqata'a wa huwa hakimun hakama bihadha alhukm. Sasa ikiwa huyu hajiisoma Qur'an ameelewa, kwa sababu aelewa maana ya haya majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kila jina katika majina ya Allah alikokuja katika Qur'an, tizama kwa makini, na wallahi hawawezi kuonja utamu wa kufahamu majina ya Allah na sifa za Allah watu ambao wamekaa kila wakati tauhidi tatu haifai, bid'a, hawaelewi chochote hawa katika tauhidi. Na ndio maana muona ile hali yao wanavyokuwa, badala ya kuelekea kwa Allah watu wakaelekea kwa maiti, mifupa zamani ilikufa huko ishaku. Ameshindwa ile maiti kuzuia wadudu wasile nyama zake, ameshindwa kuzuia tumbo lake lisipasuke. Lau kama utakaa na yeye yule maiti mle ndani, waweza kufa kwa ile harufu wewe. Kisha wewe wenda pale, wenda kumuomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala akusaidie kwa lipi? Lau kama utafunguliwa mifupa pale, waomba nini? Lakini hii ndiyo jazaa ya yule mwenye kumwacha Allah subhanahu wa ta'ala na kufahamu majina yake na sifa zake, akaelekea huyu aliyesikia Innaka sami'u du'a, kweli aweza kuelekea kwa mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Wallahi hawezi. Anayefahamu kwa Allah subhanahu wa ta'ala amesema fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an, kweli ataelekea kwa mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Lakini haya ndiyo malipo ya kuiwacha tauhidul asma was sifat, ikawapelekea wao kutoelewa majina na sifa za Allah, wakawaelekea wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, jazaan min jinsi al-amal. Wakapanga wakasimama katika sehemu ya maadui wa mitume wa Allah alayhi salatu wassalam bila wao kujijua. Nasallallahu al-afiyata wassalam. نسأل الله يجعلنا من أهل التوحيد ويثبتنا على الحق حتى نلقاه وراض عنا، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك.